Mnazifahamu simbilisi? Nenda Mbeya utazikuta. Kuna tumnyama fulani hivi tumekaa kama tu nini tu. Nguchiro nguchiro hivi. Wengine wanasema wachawi wanatutumia sana. Sasa sina uhakika, labda kama unamfahamu mmoja wapo kamuulize kwamba eti mnazitumiaga na hizi, ila usimwambie nimekutuma. Waliondoka na kila kitu. Kwa hiyo ndio maana hata Yesu akikuponya, anakuponya wewe na mali zako na vitu vyako na kila kitu chako, kasoro dhambi tu. Ndo alimwambia yule mtu, nenda zako usikatende dhambi tena. Unaona? Sasa angemwambia eti acha godoro walalie wengine, si moto ungewaka? Kama tu kumwambia beba godoro uende, manunguniko vile. Angemwambia acha godoro walalie wenzako. Jamaa alikuwa mkorofi. Na ukitaka kujua jamaa alikuwa mkorofi, anatoka nje, anawakuta watu wanamuuliza, wewe mbona unabeba godoro siku ya Sabato? Sikiliza huyu jamaa. Yaani kuna watu wengine angekutana na mhubiri mjanja muhuni muhuni hivi, nafikiri angerudishiwa magonjwa yake ili kuwe na usalama. Anafika pale nje, wanamwambia mbona umebeba godoro? Anasema hii kesi sio yangu. Yuko aliyeniambia beba godoro uende. Huyo ndio mkapambane naye. Wanamuuliza ni nani? Anasema mimi mwenyewe hata si, ama kaja tu mtu mmoja pale kaniambia beba godoro niende. Sasa huyo ndio tumtafute. Kwa nini amevunja Sabato? Yeye. Sio yeye. Yaani anamshitaki Yesu kwa watu. Na moja ya mashitaka, kama unafuatilia Biblia, wakati wanamhukumu Yesu pale msalabani, moja ya mashitaka kwamba alivunja nini? Sasa alivunja siku gani kama sio ya huyu jamaa aliyemsemelea kwamba aliyeniambia? Maana baadaye Yesu alikutana naye akasema, hey, umekuwa mzima, usikatende dhambi tena. Sasa kumbe ni wewe, ndio wewe uliyenisaidia. Nafikiri aliuliza unaitwa nani? Kwa sababu alipopeleka kule akasema ni Yesu ndiye aliyenifanya. Kwa hiyo kama kushughulika, shughulikeni naye. Hivi kweli mtu amekusaidia unapeleka mashitaka, baada ya kusema hawa jamaa wamemchukia aliyenisaidia, hii nakoma nayo. Kwani umebeba, nimekuwa mzima, siwezi kuacha godoro langu, narudi nyumbani nikalalie kitu gani? Anasema ni Yesu ndiye mshughulike naye. Huyu jamaa shida. Watu wa namna hii wako hivyo mpaka leo tu, wengine tunateseka nao makanisani. Mnamuombea anapona, baadaye anawaambia haya, nimepona, sasa mnafikiri nitakuwa nakula nini? Hai, ni shida. Hey, wengine ndio wale ambao nilikwambia anakubali kuja kanisani, anakubali kuokoka, anakubali kumpa Yesu maisha yake, lakini kitendo cha yeye kuokoka, mmekopa deni. Akiumwa mkimbie mkamuone, akifiwa mkimbie mwende, akipata shida mkimbie mwende. Mnajiuliza, hivi wakati tunakuhubiria tulisema wanaotaka msaada wa vilio au wagonjwa waje mbele, au tulisema wanaotaka kumpokea Yesu? Wanaotaka kumpokea Yesu. Sasa kama ulimpokea Yesu unatusumbua nini sisi? Sisi ndio Yesu wako. Wangapi wamempokea Yesu? Unaye? Unaye kwa ajili ya kazi gani? Si ukiumwa akusaidie? Si ukifiwa awe faraja yako? Si ukiwa kwenye shida akusaidie? Sasa mbona unamsahau, unaanza kupambana na wachungaji? Wachungaji hawa hawana upendo, mimi nimeumwa hawajaja kuniona, nimefiwa. Wewe tulisema wanaotaka kumpokea Yesu waje mbele, ukampokea. Sasa kinachofuata ni nini? Ngoja nikwambie ukweli. Nawezekana mama hawezi kuambia. Mimi ngoja niwaambie ukweli. Ukweli ni kwamba ukiumwa, tukija kukuona, usiseme ni haki yako. Useme surprise. Useme sikutarajia. Useme, yani tunapoingia kwenye nyumba yako unauma, tumekuja tukuone. Useme hey, surprise. Kitu ambacho sikutarajia.
Yaani usitufanye kama vile tumekopeshana madeni. Hatujakopeshana madeni. Mimi na wewe wote ni wasafiri, wote tunaenda mbinguni, wote kiongozi wetu ni Yesu, wote tuna matarajio huko. Sasa tuanze kusumbuana abiria tena, tumekaa wote kwenye basi. Unaanza kuniuliza abiria mwenzako, mbona hawagawi maji? Sasa mimi ndio nagawa. Ili basi walisema linagawa soda, tuende mbele. Muda umeenda. Si umuite kondakta umuulize, mimi ni abiria tu. Na mimi nimekata tiketi niende ninakoenda. Mbona tunasumbuana na wewe tena abiria mwenzangu? Mwite konda, muulize dereva, mbona leo soda hamgawi? Mbona leo hamgawi maji? Ndio wawe na majibu. Tajiri amewapa wao. Amen. Mwangalie jirani yako. Unaionaje hiyo sura? Inasubiri soda, inasubiri maji, inasubiri anakipata shida wewe ndo utatue. Rafiki, ni kweli tutasaidiana, ni kweli tutatiana moyo, lakini usijifanye kama hilo ndio tatizo. Mimi nahama kanisa. Unaenda wapi? Kwa sababu hili kanisa yani mimi halisomeki. Kumbe wewe ulikuja kujoin hapa ili upate maokoto. Ili upate hela, ili upate, ukiuma kidogo tukuletee juice, ukiuma nini tukuletee sikoa, tukiuma nini. Kama ungetaka juice ungejiunga kampuni ya Azam, kitengo cha kupakia juice. Kama ulitaka soda, kaombe kazi Coca-Cola. Wewe ndo unazunguka na ule mgali, ukae pale juu unazinywa unazigawa.